Tu na niko na amani yangu, sina shida. Bendera yangu, bendera na firimbi.
Okay.
Kuna kitu kingine niko na
Sijajua ya kuangalia.
Na simu, na simu ndio tuliagizana.
Okay.
Amani, amani, amani. Wezi wakikuja kuiba tunawashika, tunawaletea. Wacha tu protest kwa amani.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Peter.
Peter. Peter nani?
Naitwa Peter Njogu. Na join September. Nataka
Tunashuhudia yule kijana ambaye alikuwa amebeba bendera na pia firimbi, polisi pale amemkamata. Wanakaa tu ni kama wanazungumza tu pale, ni kama hakuna vuta ni kuvute, lakini sijui kwa nini amemkamata. Labda mwanahabari wetu Lois Wangoi atatujuza mengi. Kijana yule bado anaonekana ni kijana barobaro, kwa ujasiri tu ameibeba bendera yake kwa pole, ndo huyu anatoa simu yake, na polisi huyu amemkamata kijana huyu, amepita lile gari, hatujui anampeleka wapi, lakini ndio picha halisi ambayo tunaipata kutoka Eldoret hivi sasa. Tutazame tu mtazamaji.
Akae huko mwisho. Sasa maneno jinsi mwenyewe. Sisi tumetulia. Unaona kuna majenzi wenzako hapa.
Hai,
Hatubadilishi.
Tuambie jina lako na imekuwaje?
Tunatetea. Naitwa Peter Njogu. Ya, mi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka saizi kununua bendera na kupuliza kipenge yangu na simu yangu wamenishika.
Aha. Aha.
Ya.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka saizi. Wameniambia niingie hapa hivi kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Ya, ndo nangoja.
Ndio umesikia kauli anasema watu watatu walikuwa wanapiga firimbi hapo washikwe na wapelekwe station. Sasa hao makamanda kwa
Hai,
Hatubadilishi.
tuambie jina lako na imekuwaje?
Tunatetea. Naitwa Peter Njogu. Ya, mi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka saizi kununua bendera na kupuliza kipenge yangu na simu yangu wamenishika.
Aha. Aha.
Ya.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka saizi. Wameniambia niingie hapa hivi kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Ya, ndo nangoja.
Doni wamesema Zakayo mpaka aende. Tuko live hapa Doni.
Tutaenda kwa hospitali, tutaenda kwa assemblies, hata huko pia kuna wavurugu wanatuvuruga wote. Kitu tunataka ni accountability. Kama kuna hao ma cabinets huko kwa ofisi huko, wazee waende nyumbani, waachie maGen Z wapewe kazi.
Ndio ametoa story.
Tunaomba gavana wetu, maGen Z wako huku wengi wengi sana, hawana kazi. Tunataka kazi. MaGen Z mko hapa mmesoma, kwani kuna Gen Z hawezi kwenda kufanya finance hapo kwa ofisi? Kuna Gen Z hawezi simamia health? Kuna Gen Z hawezi simamia public nini? Si tuko wengi na tunaweza simamia hizo vitu. Gen Z tunataka accountabilities na transparency and we are marching. Tunaweza fanya hiyo kazi.
We are rejecting hao watu wa 60 years sijui nini, waende nyumbani, waende wakule retirement yao huko, waachie Gen Z nini hao, hiyo serikali yao ya sukari na mchele, waende wafanyie huko nyumbani. Gen Z, we are here to stay, na tunaanzia juu tuta
Gen Z's power. Power. Comrades power. Power. Kitengela power. Power. Thaddeus Ouko in the mic. Point number one, we are warning and we are giving a stern warning, especially to the Kenyan politicians, whether you are in the government, whether you are in the opposition side. The Gen Z's movement does not need your support, whether financially, physically, or spiritually. We are okay and our God is on our side. Yes. That's point number one. Point number two, we have already confirmed with around 31 counties that the 16th of July and 18th of July, we will demonstrate and have a peaceful protest countrywide. Therefore, we will not be intimidated by anybody. We will occupy all these spaces and all the streets. Therefore, we are sending a message to the Kitengela and Kajiado East business community that that day, please, it is a holiday. Stay at home or come and join us in the streets. We don't want to see anybody operating. If you operate, we will not secure ourselves from those who are coming from Mlolongo and the rest to come and destroy our business. We are all people living within Kitengela patronage and we must secure our territory. Therefore, I will assert myself that that day, even Kitengela police station and the officers plus the OCS, we need maximum security. Work with us the talk. We are ready to work with you and we will unveil for you those who are coming here to destroy our business. But do not come in order to intimidate, kill, maim or torture us. If you come with police brutality, we will come with mass brutality. Yes. Thank you and may God bless you.
Wamerusha ndani.
We.
Mimi siwaoni, nasikia. Inaweza kupata anytime. Firimbi iko.
Tunataka bomb, hatutaki tear gas. Ni bomb tunataka. Na Ruto aende nyumbani. Na mkirudi mrudi na certificate zenu. Sisi hatuwaogopi. Hatuwaogopi. Mkuje na certificate zenu. Mlipata D, E, wengine mumenunuliwa kazi. Hatuwaogopi. Hatuwaogopi. Mlete bomb. Hatuwaogopi.
Eh.
Eh?
Hapo tunaweza kuwa na mawe.
Wakikuja tu hivi kwako.
Hebu tuchunge hapa.
Eh?
Eh? Wameua mtu. Kuna mtu amebeba? Katikati. Oh, naona. Yule wameua.
Ameenda wapi sasa?
Nikaa wameua huyo.
Eh?
Nikaa huyo ni mwenye wameua.
Polisi wameua.
Eh. Umemwona kweli? Kuna mtu amebebwa hapo.
Unajua polisi kazi yake ni ngumu.
Eh.
Ili hata uende kazi ingine. Nakwambia watu wako na ring leader.